Kwa majina, jina maarufu ambalo watu wananifahamu ni Dr. Msukuma. Mimi napatikana hapa hapa Singida, nipo Singida karibu na soko la Msufini. Kwa wale ambao wanasikiliza Standard FM ya hapa Singida, mikoa mbalimbali, nafikiri wananifahamu vizuri. Mimi ni Dr. Msukuma ambao ninaingia hapo Standard Radio siku ya Ijumaa saa 3:20 na Jumamosi saa 3:20. Natoa elimu ya magonjwa mbalimbali ambayo ni ya kawaida na yasiyo ya kawaida, ambayo na maandishi ya kijini na ya kichawi. Lakini utanipateje? Mimi utanipata Singida utakapokuwa umefika soko la Msufini, wewe piga simu ama njoo mpaka dampo ya Msufini. Ukifika dampo ya Msufini, utatazama upande wa kaskazini, utaona majabali au mawe. Wengine hawajui majabali, lakini majabali ni mawe. Ukitazama upande wa kaskazini utaona mawe, utaelekea kule kwenye mawe upande wa kaskazini. Kabla hujafika kwenye yale mawe, utaona kuna barabara upande wa kushoto inateremka, yani inateremka magharibi. Ukiteremka nayo hiyo barabara kama dakika moja hivi, utakutana na turubai upande wa kulia na utakuta kuna bango. Kituo changu kinaitwa Mitunduruni Herbal Clinic. Utaona hilo bango limeandikwa Mitunduruni Herbal Clinic, na hapo ndipo mimi napopatikana. Natoa huduma mbalimbali, lakini hapo ofisini kwangu mimi ninatoa huduma tofauti na sehemu zingine, kwa sababu mimi huduma yangu utakapofika kwanza na kusikiliza bure. Ile ya kusema wengine eti pesa ya kukutana na dokta si unatoa shilingi kadhaa, mimi kwangu hiyo haipo. Utakapofika ofisini mimi nitakusikiliza na kupokea bure kabisa na kusikiliza bure. Lakini kwa wale ambao wana matatizo ya kichawi, matatizo ya husda za binadamu, wamefanyiwa kitu kibaya, wanapata kisomo hapa hapo ofisini kwangu, yani wanapata maombi bure. Lakini pia kwa hapa mimi ofisini kwangu, kwa wale wakazi wa mikoani, wale wanaotoka mikoani, mikoa ya Mwanza, Shinyanga, wale wanaotoka Iringa, Mbeya, Arusha, Kahama, na wale ambao wako hapa hapa Singida, wako kijijini, wanahitaji huduma, lakini wanajiuliza watakuja walale wapi, kwa sababu mtu anafika muda umekwenda, anajiuliza atalala wapi. Pia nimewatengea mahali ambapo watapumzika bure kabisa. Nimetenga sehemu ambayo ni bure kabisa, kwa hiyo watapumzika kama ni siku mbili tatu akiwa anaendelea na matibabu, lakini hayo matibabu atakayokuwa napata hapa ofisini kwangu ni bure kabisa, ni bure kabisa, na kulala au kupumzika hata kama ni iwe wiki nzima ni bure kabisa, iwe wiki mbili ni bure kabisa, sitozi gharama yoyote. Ila yeye baada ya kumsikiliza mgonjwa wangu nitamwambia gharama yako dawa utachangia shilingi kadhaa, ndo hicho atakachochangia. Lakini pia mimi hapa napata changamoto mbalimbali, kwa sababu kuna watu wanakuja wananiambia, sisi tumeenda sehemu fulani tumepigwa hela, lakini hakuna kitu kilichoendelea, sijafanikisha, sijapona. Nimeenda kwa mfano, nikipiga kwa mfano tu, jana nimepata mtu ambaye amelala hapa, ametoka Arusha, ananiambia ameenda mahali kapewa dawa ya kuharisha akapigwa 150,000. Nimesikitika, lakini kwa sababu imeshafanyika, nikamwambia tu kuwa makini, kuwa makini. Kapigwa 150,000, nikamwambia mimi dawa yangu haifiki hata 100,000. Nimempatia dawa kashukuru sana, lakini nimemwanzishia tiba ile jana hapa usiku, nimemuuliza umeamkaje?
Sema namshukuru Mungu, ile kugeuka kichwa ilikuwa ni shida, sasa hivi nakizungusha vizuri tu. Kwa hiyo pia nikamwambia utapona, kuwa na amani, wewe nenda na hizi dawa, utaenda kukaa vizuri, naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mimi nitoe wito pia kwa wasikilizaji ama kwa wateja wangu wagonjwa, niwaambie tuwe makini wanapotafuta hizi tiba, kwa sababu kuna watu wanapotosha, wanakuja kuharibu mambo ya wengine, wanakuja kuharibu biashara za wengine, matibabu ya wengine. Mtu anaamua kufanya tiba kwa ajili ya kuwasaidia watu, lakini yeye anakuja anaibuka kama utapeli fulani. Waganga wengi hawa wa kienyeji wamekuwa hawaaminiki, kwa sababu anaenda mtu anaumwa, anataka kusaidiwa, badala ya kusaidiwa anaambiwa, mara unakuta anaambiwa karogwa na mtu fulani, ile ya kuambiwa tena karogwa na mtu fulani, ile ni chonganishi. Nasema ramli chonganishi haifai. Maana hapo mimi kwa mfano mimi hapa sipigi ramli yoyote, mimi natoa tiba tu kwa magonjwa yote, wale wenye kisukari, presha, vidonda vya tumbo, bawasiri, wale wenye matatizo ya viungo, viungo kuwaka moto, kuuma, ndio natoa hizo huduma. Lakini haijalishi ni ya namna gani, mimi natoa tu huduma na mtu anapona kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo hawa ambao wanadanganya pia, mimi ni washauri tu wasikilizaji ama hawa wagonjwa wangu wanaonisikiliza, wawe makini unapoenda kupata tiba mahali, hebu muangalie, mchunguze pia huyo mtu, anaweza akawa ni mtapeli. Kwa hiyo pia tuwe makini, na pia hawa watu natamani sana wasiwepo, wao wadanganyifu. Natamani sana wasiwepo kwa sababu wanakuja kuharibu, wanacheza na afya za watu. Kucheza na afya za watu ni mbaya sana. Namba za simu, mimi namba za simu unaponitafuta ni 0621 60 25 85. Lakini pia wale ambao wanakuja tu wanasema sasa mimi sijakariri namba ya simu, usisite. Wewe ukifika, kwa mfano wale wanatoka mikoani, ukifika stendi kubwa, wewe uliza tu kwa Dr. Msukuma, uliza kwa Dr. Msukuma, atakuleta moja kwa moja mpaka hapa hapa ofisini kwangu. Lakini namba za simu ukiona hauelewi elewi ni 0621 60 25 85, 0621 60 25 85. Nipo Singida, lakini huduma inakupatia mahali popote ulipo. Mimi natoa huduma mahali popote ulipo, iwapo itakuwa imeshindikana kufika hapa hapa ofisini kwangu.